Bana, mambo vipi mtazamaji wa JEMBESPORTS? Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, nikidunda dunda dimbani, nite kiungo chumvi, chumvi ya mawe. Nakuletea usajili ambao umefanywa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na tumekuwekea katika mfumo wa kikosi. Na huu ni mziki mpya wa Simba ni balaa, yatangaza majembe mapya ya kazi. Ya, tukianza golini tunakutana na golikipa kutoka Tanzania Prisons. Kwa sasa amefanikiwa kujiunga na miamba hii mabingwa machampioni Simba Sports, Jeremia Kisubi. Lakini kwa upande mwingine tunamkuta Zimbwe Junior ambaye ni beki yupo kwa muda mrefu, lakini Joash Onyango, Israel Patrick Mwenda ambaye ameingia kwenye kikosi akitokea katika klabu cha KMC. Lakini Onyango hapa kwenye kikosi inaonyesha atacheza na Baka ambaye ametoka katika klabu ya DC Motema Pembe. Lakini Peter Banda ambaye naye ameingia kwenye kikosi kukaimu nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye anahusishwa kwenda katika klabu ya El Ahly. Katikati kama kawaida Tadeo Lwanga katika kiungo cha ukabaji, lakini Duncan Nyoni mchezaji wa kimataifa kutoka Malawi akiingia kwenye kikosi hicho. Konote mchezaji wa kimataifa wa Mali pembeni, lakini akisaidiwa na Kibu Dennis mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya Mbeya City. Sako mchezaji mpya ambaye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini wamepangwa na wale wachezaji wa zamani ambao kwa maana wana kikosi chao kabisa. Wachezaji ambao walikuwepo muda mrefu tunaweza kusema ni Zimbwe pamoja na Joash Onyango pamoja na Tadeo Lwanga, lakini wachezaji wote wengine ambao walibaki wakina Sako, Konuti, Kibu Dennis wameunda kikosi chao. Je, itakuwaje na wachezaji ambao vita ya namba itakuwa kubwa sana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Tusubiri katika msimu mpya ambao unatarajiwa kuanza, lakini wachezaji hawa wanatarajiwa kuonekana katika siku ya Simba Day ambayo ni Septemba, wanasema ni Novemba 28. Basi kwa update mbalimbali za kimichezo kama hizo, kaa hapa JEMBESPORTS uweze kupata udambwi dambwi wote.